Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Abdulkarim Halamga, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha dawa zinapatikana wakati wote kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, serikali inatekeleza na kusimamia yafuatayo. Moja, kuwezesha MSD mtaji ili iweze kufanya kazi kama bohari ya dawa badala ya kufanya kazi kama idara ya manunuzi. Pili, utoaji wa fedha za kununua na kutunza na kusambaza dawa kila mwezi kiasi cha shilingi bilioni 16. Tatu, kuboresha utendaji wa MSD na kuwezesha kuwa na mikataba ya muda mrefu ya ununuzi wa dawa. Nne, kuboresha maoteo ya bidhaa za afya na kuchukua hatua kwa upungufu unaobainika. Tano, kufunga mifumo ya kielektroniki. Sita, kusimamia miongozo wa matibabu katika kuhakikisha dawa zinazonunuliwa, kutunzwa na kuandikwa na madaktari zinazingatia mwongozo wa matibabu. Saba, kudhibiti mianya ya upotevu na wizi kwa kuwa na ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha dawa zinakuwepo vituoni. Nane, kuanzisha maduka ya dawa ya hospitali za umma yatakayokuwa na dawa muda wote kwa ajili ya wagonjwa wa ndani na nje ya hospitali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuelekeza halmashauri, viongozi wote na wa vituo vya kutolea huduma za afya kuhakikisha wanatumia zaidi ya asilimia 50 ya mapato yao kununua dawa na bidhaa nyinginezo za afya.
Asante. Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa majibu mazuri, lakini pia maswali yangu mawili. Je, serikali imekuwa ikinunua dawa MSD na inapokosa inanunua kwa mshitiri. Je, serikali inamkaguaje mshitiri ili kuwa na dawa za kutosha pale inapokosekana MSD? Swali langu namba 2, ni hatua gani zinachukuliwa kwa watoa huduma wa vituo vya afya ambao wanadhibitika na upotevu wa madawa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa maswali yake mazuri ambayo yanalenga kuboresha mifumo ya utoaji wa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kama anavyosema mbunge kwamba wakati mwingine tunapokuwa MSD hakuna dawa, basi watu wetu wanapewa OS na wanaenda kununua kwa mshitiri. Lakini kuna mikoa ambayo wamemweka mshitiri ambayo ni mmoja na wataalamu wetu hawaruhusiwi kununua dawa nje ya huyo mshitiri. Kwa hiyo anapokuwa amekosa MSD anafika kwa mshitiri, naye mshitiri hana dawa. Kwa hiyo tunafika mahali watu wetu wanateseka, hawana dawa na huku fedha wanazo. Nitumie fursa hii na hili swali la mheshimiwa mbunge kuagiza kwamba kwanza tusiwalazimishe hospitali zetu kununua kwa mtu fulani dawa kwa lazima. Ni kwamba tutengeneze biashara huria, duka lolote lenye dawa ambalo limetimiza vigezo, watu wetu waweze kununua kwenye duka lolote la dawa bila kulazimishwa kununua kwa mtu fulani, kwa sababu nayo hiyo ni aina ya ufisadi mwingine ambao hakika Mheshimiwa mbunge, tutakapokuwa tunapita na tutashirikiana na wewe kushughulika, kwa sababu ukiona mtu mmoja analazimishwa kwenye mkoa mmoja kwamba yeye ndiye auze dawa, huo ni aina mwingine wa ufisadi na tutausimamia na kucontrol.